Chama cha ACT Wazalendo kimeitaka serikali katika mchakato wa utengenezaji wa katiba mpya, mijadala ya mapendekezo ianzie kwa wananchi ili kutengeneza katiba ambayo itakuwa na tija kwa Watanzania. Akizungumza katika mkutano wa hadhara katika manispaa ya Kigoma Ujiji iliyopo mkoani Kigoma, mwenyekiti wa ACT Wazalendo Juma Duni Haji amesema wananchi wanapaswa kupendekeza mambo ambayo yanatakiwa kuwepo katika katiba ili kuwezesha usawa katika utekelezaji wake. Kwa upande wake, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amelitaka jeshi la polisi nchini kulinda usalama wa raia na kutumia sheria na kanuni zilizopo nchini katika kuwakamata na kumfungulia mashtaka mshtakiwa wa kosa lolote.
Tunataka mchakato wa katiba uanze sasa, tujadiliane nchi nzima, ifahamike, wananchi wajadili wanataka vipi, ili katiba itakayopatikana iwe katiba ya wananchi, sio katiba ya CCM. Tumeeleza hata utaratibu gani ufuatwe, vipi tupate tume ya uchaguzi. Tumeeleza tume ya uchaguzi haiwezi kuteuliwa na rais ambaye yeye mwenyewe ni mshindani. Hivyo Simba na Yanga inacheza, ukamchukue rifari Simba, Yanga watakubali? Haiwezekani tume ichaguliwe na rais halafu awe rais naye ni mshindani wetu. Tunataka tume huru ilokuwa haina makucha ya dola, ili wananchi wakenda kupiga kura wakupige kura kwa kujua kwamba mambo yatakuwa ya haki na ya halali.
Katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa mikoa yote wana haki sawa, wana hadhi sawa. Lakini kwa maoni ya ACT Wazalendo, kwenye baadhi ya mambo inaonekana kana kwamba wananchi wa Kigoma ni raia daraja la chini. Watu wa Kigoma wanafanywa kana kwamba ni wakimbizi, kana kwamba ni raia daraja la pili. Hilo halikubaliki hata kidogo. Na mfano mdogo ni kwenye vitambulisho vya uraia, vitambulisho vya NIDA. Mmevipata? Mmevipata kwa rahisi, lakini hali hii hauwezi kuiona kule Mtwara na Ruvuma tunakopakana na Msumbiji na Malawi. Hali hii hauwezi kuiona Mbeya, unaiona Kigoma peke yake, na sio kwenye vitambulisho peke yake. Hata wakati Dr. Mpango alipoteuliwa kuwa makamu wa rais, yalianza maneno maneno, wakasema tunawezaje kumpa makamu wa rais huyu mtu anatoka Kigoma, huyu wa Burundi huyu. Sisi ACT Wazalendo, hata kama tunapishana kiitikadi na Dr. Mpango, hata kama hatukubaliani kwenye mambo mengi, tulisema heshima na hadhi ya mwana Kigoma lazima ilindwe, lazima iheshimiwe, tukasimama kumtetea. Sisi tulikuwa tumtazami kama Dr. Mpango, tulikuwa tunamtazama kama mwana Kigoma. Kwa hiyo tunatoa hoja kwa idara ya uhamiaji iache kuwanyanyasa na kuwabagua wananchi wa Kigoma. ACT tunasema Tanzania ni ya wote kwa maslahi ya wote.
Haya mambo ya kutekateka watu ni mambo ambayo yanafanywa kama hujuma, kwa kuwa ni mambo ambayo tumeanza kuyasahau, ni mambo ambayo ni mabaya, mambo ya kishamba, ni mambo ambayo Rais Samia ameagiza yasiendelee, kwamba watu wanaweza wakapotea.
Tunataka watu wetu mseme wako wapi. Tafadhali sana, na wanisikilize kwa makini. Hatutaki mambo haya yarudie katika nchi, na tafsiri yetu ni kwamba hawa watu wanafanya makusudi ili kuonyesha ya wakati ule na wakati wa sasa ni sawasawa. Hatutakubali. Tunataka nchi iendeshwe kwa misingi ya sheria. Kama kuna mtu amefanya makosa, akamatwe kwa taratibu za kisheria, apate uwakilishi wa mwanasheria na ndugu na jamaa wafahamu. Sasa RPC na